Kile ambacho amekiandaa siku ya leo. Unaweza ukawepo lakini usijue kwamba upo kwa ajili ya kusudi la Mungu. Unaweza ukaiona kwamba siku imefanyika lakini usijue kwamba imefanyika kwa makusudi ya Mungu. Ukajua kwamba siku ni siku tu, ukajua kwamba leo ni leo tu, lakini usijue kama ina maana kwako. Kwa hiyo siku ya leo ina maana kwako. Lakini niombe kwanza niabudu na wewe, halafu twende kwenye wimbo, halafu tuweze kwenda kusikiliza neno. Bwana asifiwe. Naomba key nzuri hapo. Niko hapa Bwana, niko hapa Bwana, niko hapa kwa neno lako tu. Niko hapa Bwana. Niombe mkaribishe Roho Mtakatifu ndani ya dakika hizi. Niko hapa Bwana, niko hapa kwa neno lako tu. Niko hapa Bwana. Roho Mtakatifu tembea. Niko hapa, niko hapa. Niko hapa Bwana. Karibisha Roho Mtakatifu, kwa sababu uko hapa kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Hauko kwa ajili ya makusudi yako, uko kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Niko hapa Bwana. Jiachie mbele za Mungu. Jiachie Yesu atawale maisha yako mchana wa leo. Niko hapa. Niko hapa. Niko hapa kwa neno lako. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Niombe ukae, niombe ukae. Yesu, asante Bwana. Jina langu naitwa Japhet, ni mwinjilisti wa mahali hapa. Walio wengi mnanifahamu. Nina mke na watoto watatu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu tena kwa mara nyingine kuwa mbele yako ili kwamba tuweze kujifunza maneno ya Mungu. Leo tutajifunza neno la Mungu linalosema mimi ni mlinzi wa moyo wangu. Bwana asifiwe. Mimi ni mlinzi wa moyo wangu. Bwana asifiwe. Kwamba mimi ni mlinzi wa moyo wangu. Ni saa 6, naamini kwamba hata kuwepo mtu atakayelala. Mimi naamini nitakwenda pamoja na wewe, na ukilala nitakuamsha, wala usiwe na wasiwasi. Lakini naamini kwa dakika nitakazozichukua hazitakusumbua sana na wala hazitakufanya wewe ulale. Ukiona unalala ujue kwamba yule adui tayari ameshakunyemelea. Hebu mkatae, mwambie ninahitaji kusikiliza. Haleluya. Kwamba mimi ni mlinzi wa moyo wangu. Mlinzi, kuna sifa kwanza za mlinzi, si ndio? Ili kwamba uwe mlinzi lazima uwe na sifa za ulinzi. Kwamba wewe ni mlinzi, una sifa gani mpaka uchaguliwe kuwa mlinzi? Una sifa gani za kuwa wewe mlinzi? Mlinzi, jambo la kwanza, lazima awe anaona. Hiyo ni sifa ya kwanza ya mlinzi, awe sio kipofu, awe anaona. Kwa Sababu mlinzi huyo akiwa haoni, ina maana kwamba hawezi kulinda, kwa sababu atalindaje wakati haoni? Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya pili ya mlinzi, lazima awe anasikia. Haleluya. Mlinzi huyo lazima awe anasikia. Inawezekana kuna kitu ambacho kinaweza kikapiga kwa nyuma, akasikia, akageuka, akajua kwamba adui tayari ameshaingia. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni sifa tena ya pili ya mlinzi. Naomba unoti, ukalili, ujue kwamba tunakwenda kujifunza kwamba mimi ni mlinzi wa moyo wangu. Kichwa cha somo kinasema mimi ni mlinzi wa moyo wangu. Sifa ya tatu, awe anaongea. Sidhani kama mtu anaweza akakupa kazi wakati huongei. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea kwa vitendo tu, unasema kumbe huyu ni bubu. Sasa mimi najua mpaka nikasomee ububu, hatuwezi kuelewana. Kwa hiyo mlinzi lazima sifa ya tatu awe ni anaongea. Ukiwa unaongea unaweza kusema, unaweza ukauliza ili ukaelewa kile ambacho unapewa masharti na bosi wako, unapewa masharti na yule ambaye atakupa ajira. Kwa hiyo lazima sifa ya tatu uwe ni mtu unayeongea. Sifa ya nne ya huyu mlinzi ambayo tutakwenda kuishia sifa hizo. Sifa ya nne, huyu mlinzi lazima asiwe mlemavu, yaani asiwe na ulema wa aina yoyote ambayo ndio inakuwa inakusanya kuona, kusikia, kusema, halafu yani ina maana kwamba vitu vyote hivyo huyo hana. Ndio maana kipindi kingine unapokwenda kuomba ajira, mtu anakuambia kwamba nenda kwanza ukapime. Wanakupa kwamba pime kitu fulani, ukapime kitu fulani, ukapime kitu fulani, ndipo tukupe ajira, kwa sababu tunajua tunakuwa hatujaajiri unfit. Tunakuwa hatujaajiri mtu ambaye siye, ambaye tunakuwa tumeajiri mtu ambaye tuna uhakika naye kwamba hivi vitu vyote yuko vizuri. Hallelujah. Hallelujah. Lazima ukiwa unasikia kuona, mlinzi huyu lazima awe na hatua, anaona hatua kadhaa, hatua anazoziangalia, yaani anaangalia na uwezo wa kuona hata hatua 200, hatua 100 mbele. Kwa hiyo adui atakapokuwa anatokea, lazima huyu atakuwa anakabiliana naye, atajihadhari, atajua kwamba yule ni adui, muda wowote anaweza akafika maeneo haya, na ili kwamba nianze kujiandaa. Sasa Biblia inatuagiza sisi kwamba tulinde moyo wetu, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba linda moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana katika moyo huo kuna vitu ambavyo vinaweza vikaingia vikauharibu ule moyo. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana Mungu anakuambia kwamba ulinde ule moyo wako kisije kikaingia kitu ambacho sicho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitafundisha, sitahubiri. Nitafundisha, nahitaji unielewe. Nikichemka kidogo nitachemka kidogo, lakini nitakuwa niko pale katika somo langu hili la kufundisha. Kwa hiyo ukiwa unaona au nilikuwa nimefika hatua ambayo kwamba Mungu anasema ulinde moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa sababu katika moyo kuna vitu ambavyo ni vya thamani. Ule moyo mtu akija akaiba au akaiba kilichopo ndani au akapandikiza kitu ndani, lazima utaharibika. Lazima. Sasa tunaambiwa kwamba tuulinde ule moyo kuliko vitu Vingine vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa mlinzi lazima uulinde. Sisi tumesema kwamba sisi ni walinzi. Mlinzi wa moyo. Mimi ni mlinzi wa moyo wangu. Kwa hiyo ninaulinda moyo wangu ili kwamba usije ukapatwa na dosari ya namna yoyote. Kwa sababu wanasema katika moyo kuna mambo mengi ambayo yakiingia pale, wasema mtu mwingine anakasirika, anasema moyo unauma sana, umenikasirisha sana mpaka moyo unauma. Yaani moyo umeuma sana. Yaani nimechukia sana ndani ya moyo wangu.